Amelala?
Kashalala.
Nafurahi sana kukuona mwanangu umekua. Mpaka leo inaitwa mama. Lakini ni kweli unaitwa mama? Huyu mtoto utamlea katika mazingira gani? Kumbuka mwanangu, mimi angalia maisha yetu tuliyokuwa nayo. Nimefight sana. Yaani mpaka wewe kwanza nilitegemea utafikia malengo ambayo nilikuwa nataka mimi. Kwa hiyo huyu mtoto tunaishi naye vipi? Mimi nimeshakuwa mtu mzima. Mwisho wa siku nashindwa, hii cherehani itakuja kunishinda. Na nategemea nashindwa kazi, mtoto wangu atanilea. Leo mtoto ambaye namtegemea mimi na yeye ana mtoto. Nijue basi unamleaje huyu mtoto? Ikiwa mimi nimehangaika, wewe hapo ulipo hujui kuchoma andazi, hujui kukaanga chapati, hujui kuchoma kitumbua, yaani wewe upo upo tu mwanangu. Maisha yako yote yalikuwa yani mimi ndo nayabeba. Lakini umekuja kunichanganya, kunikatishia hivi, nafanyaje mimi? Mtoto umemweka katika mazingira gani? Mtoto anataka kusoma. Mtoto anataka afikie malengo, sio akatishe malengo kama ulivyokatisha wewe. Maisha magumu mwanangu. Umeshindwa kufikiria jinsi ulivyolelewa wewe, na wewe ulitakiwa ukae, ufight, ufanye kazi, upate kazi. Hilo swala ni la baadaye, lingekuwepo tu. Lakini umekuja kukatisha mwanangu. Tutaishi vipi? Au mtoto ataishi vipi? Umemzaa mtoto ili umtese? Sasa nimeshasema sana. Kila siku unanidanganya, kesho kesho kutwa, kesho kesho kutwa. Kwa hiyo naomba leo, yaani hapa naomba haya yakae kichwani. Naomba uniletee baba wa mtoto ili tusaidiane na maisha.
Najua sikufurahishi na yale niyatendayo, najua sikufurahishi. I'm sorry mama, ulitamani nifikie lengo, ulitamani nitimize ndoto, ulitamani nifikie wazo, ila imeshindikana. Ulitamani nifikie lengo.
Moses,
Basi njoo basi. Mbona hivyo?
Niache, niache.
Kidogo tu.
Moses, mimi nishachoka. Kila siku nikija unanitumia tu unavyotaka, unanitumia tu unavyotaka.
Umechoka nini?
Hapana Moses, kwa leo mimi sikubaliani na wewe kabisa. Hivi Moses, tutaishi hivi mpaka lini? Moses, umekuwa mtu wa kunilaghai na kunidanganya kila siku. Tangu nikiwa binti mpaka nimepata mimba, mpaka sasa hivi na mtoto yule pale anakaribia kutembea. Kila siku Moses, nitakuja kwenu, nitakuja kwenu, nitakuja kwenu, nitakuja kwenu. Unaingilia huku unatokea huku, unaingilia huku unatokea huku. Moses, unakuwa muongo hivyo lakini.
Sio kwamba nakudanganya. Mimi nipo katika kujipanga. Sitaki nikurupuke kuja kwenu haraka haraka.
Moses, umeanza kuniambia unajipanga tangu nikiwa binti mpaka sasa hii unajipanga. Moses, unajipanga nini? Kila siku unajipanga wewe tu. Unajipanga nini Moses ambacho unajipanga wewe? Sioni mabadiliko yoyote humu ndani, lakini kila siku nikija unaniambia unajipanga. Kila siku nikija unaniambia unajipanga. Utajipanga mpaka lini Moses?
Sawa, nisikilize basi nikwambie. Mimi sio kwamba sitaki nije kwenu. Najipanga angalau nije kwenu, kwa mazingira mazuri. Napata aibu kwa nikija lazima nijiandae, lakini nakupromise nakuja. Njoo basi kwanza. Kuja kwenu kweli.
Umeanza kuniambia unakuja kwetu tangu lini? Miaka hiyo. Uje unilaghai leo kwa siku moja, utakuja kwetu kweli Moses?
Haki ya Mungu nakuja kwenu. Nakuja kwenu.
Au Moses, wewe unadhani kwamba mimi ninavyokaa nakuja naenda nyumbani, nakuja naenda nyumbani, mimi mamangu unadhani anapenda? Moses, mamangu anaumia kila siku anavyoniona nipo pale nyumbani, ananilea mimi na mtoto. Moses, wakati baba wewe wa mtoto yupo.
Nisikilize basi nikwambie.
Hapana Moses.
Nisikilize. Naomba nisikilize. Sio kwamba na mimi napenda kuja kwenu afu nakuja huku. Mimi nataka yani nije mazima mazima kwenu, nije nikuchukue. Haki ya Mungu nakuja kwenu nikuchukue.
Nataka niishi na wewe.
Moses, unanidanganya.
Hapana, nakupenda, nakupenda, sikudanganyi, nakupenda, nakupenda, sikudanganyi.
Unanidanganya Moses.
Eh? Naomba unielewe. Mimi nipo tayari kwa chochote yani. Imradi niwe na familia yangu, imradi niwe na wewe.
Moses, tulee mtoto wetu.
Usilie.
Mtoto yule pale anatutegemea sisi.
Sawa.
Unadhani nitamtegemea mama kwa kila kitu kweli? Mamangu ndio yule pale, kipato chake ni kidogo sana, mpaka apate pesa ya kunihudumia mimi na mwanangu. Moses,
Nimekuelewa. Basi.
sawa, niahidi kwanza kama utakuja nyumbani, niahidi please.
Nakuahidi, nakuahidi.
Please Moses, usinidanganye awamu hii please Moses.
Nakuahidi. Sikudanganyi, sikudanganyi kweli na sikudanganyi kweli, sawa?
Moses.
Nakupenda, yaani sikudanganyi, eh? Lala kidogo hapa, eh? Kwa nini umekuja ofisini?
Ungepokea simu zangu na kujibu text, ningekuja.
Okay, kwa hiyo unatakaje?
Mguu wako mguu wangu, twende hospitali.
Mimi sina hela.
Huna hela?
Sina hela ndio.
Hivi Moses, unataka wote hapa wajue mimi nipoje? Umenisahau eh? Unataka nionyeshe upande wangu wa pili?
Subiri nifanye kazi nipate hela twende.
Upate yani huo muda wa kufanya kazi na kutafuta hela. Ulikuwa wapi muda wote siku zote?
Sina hela sasa.
Nini maana unaniambia huna hela? Jukumu la nani hili?
Hata kama bana.
Hata kama eh? Unadhani mimi ningefika hapa ofisini bila wewe? Ungetekeleza majukumu yako kama mwanaume, mimi ningefika hapa?
Basi tulia basi, kuwa mpole basi. Tulia.
Mpaka saa ngapi?
Tulia basi, nimekuelewa.
Sema nini? Ameacha. Fresh. Sema nini? Kazi ndaimaliza. Sijaanza na wasiwasi wala nini. Oh.
Twende sasa, unakaa nini sasa?
Usinipigie makelele sasa.
Jamaa, msawa nikwambia.
Hela
Oh, lako brother menu.
zenyewe 200 200, alafu mtu bado.
Baba, azikai. Ah, simuona kama hivyo.
Oh. Sasa huyu muda wa kujifungua umeshafika, zimebaki wiki 4 tu, ni sawa na mwezi mmoja na siku 3. Sasa sijui ushafanya maandalizi kwa mgeni wetu?
Hapana, bado sijaanza kufanya maandalizi.
Kwa nini?
Kwa kweli sijajipanga. Hivi maandalizi yanakuwaje?
Utaratibu upo hivi, inatakiwa kwanza vifaa vya kujifungulia. Ukiachilia vifaa, ni muhimu kuwa na akiba, kwa sababu inawezekana akapigwa operesheni au akajifungua kawaida, kwa sababu kuna operesheni zingine huwa haziji na taarifa, inakuwa tu ni ghafla. Kwa hiyo unaponunua vifaa ni vizuri ukawa na hela hata ya akiba pembeni. Vifaa ni shilingi 70,000, lakini sio mbaya ukawa hata na akiba, maana yake inategemea na hospitali utakayokwenda, kama ni private au serikalini.
Basi sawa, mimi nimekuelewa daktari. Ila ningeomba kwamba inabidi nije na mke wangu mapema akishajifungua tuje kuanza uzazi wa mpango, manake wananilemea sana, watoto ni wengi sana yani.
Oh, wala hujachelewa na wala hujakosea pia. Hivyo atakapojifungua tu basi unatakiwa uwahi kabla ya kumaliza 40, ili maana zile tiba za uzazi wa mpango huwa zinatumika kabla hajamaliza siku zake. Kwa hiyo ndio huwa zinatumika hivyo. Kwa hiyo uwahi pale. Na unapowahi katika uzazi wa mpango inakuwa ni nzuri zaidi, kwa sababu kwanza inakupa muda wa kujipanga na kupanga watoto unawatakaje, unataka wa size gani, na pia inakupa wewe muda wa kuendesha maisha yako vizuri na kujipanga kwamba unataka watoto wangapi na unataka watoto wawe na umri gani, na unawajengea pia watoto malengo ya kuwasomesha vizuri. Kwa hiyo hamjachelewa, ila usisubiri 40 ifike.
Sawa. Karibuni sana.
Ndugu yangu, kumbe kujifungua inakosti hela nyingi eh?
Ah, wangu hatari. Tena omba Mungu asije kajifungua kwa operation ndugu yangu.
Ah?
Akijifungua kwa operation baba huo msala. Yaani hapo sio chini ya 300,000 uwe nao.
Eh?
Nakwambia mzee baba. Yaani hapo omba Mungu ajizune.
Ndugu yangu
Alafu sema vitu vingine vya kujipanga mapema. Sio issue za kukurupuka. Au demu amekushtukiza mimba ya miezi 9 tu kakwambia.
babu, sina hata akiba babu.
Unaona sisi tunapoposta watoto zetu na kitu cha mchezo mchezo babu eh? Eh? Sasa sikiza nikwambie, majukumu sio ya kukimbia, sio ya kukimbia kabisa. Mimi naamini kabisa tutaangalia, tutatafuta namna, tutapata namna tu ya kusolve hili jambo na mambo yatakaa sawa. Umesoma mpaka hapa nusu ukakimbia kabisa.
Nikwambie kitu kimoja ujue.
Eh.
Yaani haya matatizo yakiisha, wallahi najifunza, yani najifunza, sitaki tena kufanya makosa.
Unajifunza kweli au unaongea tu sio kana viji na Mungu wako bure babu hapa.
Baba, nimejifunza ndugu yangu. Haki ya Mungu nakwambia nimejifunza.
Sasa kamsala tena huyo.
Hebu pokea simu.
Ah!
Pokea, pokea. Weka loud, weka loud.
Mwanangu.
Pokea kaka.
Hapo.
Wewe fala mshenzi. Ina maana SMS zangu na simu zangu huzioni au?
Ah, hamna shemu, mi Ibra shemu.
Wewe mwanaume mpumbavu. Unapewaje na mwanaume mwenzio simu upokee?
Ah, shemu tumefikia huko tena shemu.
Hapo wote nahisi mnanisikia. Mwambie mwenzio asubiri ujio wako.
Babu mimi.
Babu mimi naondoka. Huyu anakuja huyu.
Ngoja nikwambie kitu kimoja wangu. Matatizo hayakimbiwi. Hebu kaa kwanza, kaa tuzungumze.
Huyu mimi najua ataisha vurugu hapa.
Hebu kaa tuzungumze kwanza mwanangu, matatizo hayakimbiwi. Sasa utakimbia mpaka lini babu? Utakimbia mpaka lini eh? Utakuwa unakimbia mpaka lini mzee baba? Haya sasa unakimbia he? Inakuwaje sasa?
Mimi si
Unakimbia leo, utakimbia kesho, utakimbia kesho kutwa ofisini maana ukai hapa.
Sema ukweli, mwambie atambue.
Mama, maneno yako ulioniambia juzi mimi nimeyafanyia kazi. Nilikuwa nakusikiliza tu, alafu mama, sio kwamba mimi mwenyewe napenda kukaa hapa nyumbani, ila kuna shida tu ilitokea tu kwa yule mwanaume kidogo tu, lakini sasa hivi mambo yatakaa sawa. Na yeye alikuwa anaomba umsamehe sana, sio kwamba kafanya makusudi au alizamilia naye kufanya hivi. Nimemfuata, nimemwelekeza, kaniambia kwamba yeye yupo tayari kuja hapa nyumbani, lakini nilikuwa nataka tu ruksa kutoka kwako ili tujue tunafanyaje.
Una uhakika na unachokiongea?
Ndiyo.
Kwa hiyo wewe, yaani kila siku mtu akudanganywa tu. Unajua wanaume wote ni baba mmoja mama mmoja. Yaani hawana cha maana wanachokiongea. Amekutelekeza mimba mpaka mtoto amefikia hatua hii. Leo juzi tu hapa kuongea mimi juzi tu hapa aseme anakuja. Tena ukiangalia hawa wavulana wa sasa hivi ndo kabisa. Yaani uongo mtupu. Kila akikukuta anakuongopea hichi, anakuongopea hichi, hamna matunzo, hamna kitu chochote kuhusu mtoto, afu akwambia anakuja hapa.
Lakini mama, kweli yupo tayari kuja nyumbani.
Anakuja hapa.
Ndiyo.
Sitaki unidanganye kama ulivyodanganywa wewe. Mimi sidanganyiki. Umesikia? Mimi sidanganyiki hata siku moja. Mimi niko makini na ninawajua vizuri sana wanaume. Tena hawa wavulana wa sasa hivi ndo hawajielewi kabisa. Sawa?
Sawa mama, mimi nimekusikia.
Kuwa makini na hilo.
Natumaini hawezi kuvunja ahadi yake.
Ah, nishasikia udanganyifu mwingine. Inatosha.
Usiseme hivyo mama.
Sivyo nilivyo. Mwambie mama ukweli, mweleze atambue.
Karibu shemeji. Karibu sana shemeji. Karibu sana, karibu kaa. Karibu sana shemeji. Vipi nikuletee kinywaji gani shemeji? Nikuletee soda, maji, au nikuletee juice?
Letee bia.
Au sigara?
Ah, shemu.
Hapana shem, nakuzingua. Niletee maji ya uhai ya baridi.
Ah, okay, sasa ngoja nikuletee.
Sema ukweli, mwambie atambue. Mishemishe ni nyingi, mwambie ajue. Mwambie anifikiriavyo misivyo nilivyo. Mwambie anifikiriavyo misivyo nilivyo. Mwambie mama ukweli, mweleze atambue. Mishemishe
Nakwambia baba vipi?
Huyu mwanamke sisi kafuata nini sababu?
Eh?
Huyu mwanamke kafuata nini hapo ofisini?
Kwa kwenda kukimbia au?
Ah, baba mimi naondoka.
Matatizo babu hayakimbiwi.
Baba, sasa hivi ana kelele, mimi sitaki kelele.
Kila siku tunaongea matatizo hayakimbiwi. Mimi nani yako? Mimi si mshikaji wako. Tena tuyamalize mambo yakae sawa kabisa.
Basi poa, twende basi, tangulia.
Poa, haina na matatizo.
Tangulia basi.
Poa, twende usimkimbie. Mbona kuondoka?
Jamani, nilikuwa nakusubiria au?
Sio kaa, mimi nilikuwa nakuja kwa tafuta maji tu shemeji yangu, kaa. Maji haya.
Ngoja niketio.
Ah, hii sio kazi zangu hizi. Hebu msaidie mkeo hapo. Ah. Karibu shemeji. Karibu usikae. Karibu kaa. Karibu na ukae tuzungumze hapo.
Kwa hiyo SMS zangu nijibu, nikikupigia simu upokei. Kwa nini kwa mfano?
Simu ya kwangu mimi, simu hujanunulia wewe, sawa? Na uwezo wa kupokea nisipokee.
Kwa hiyo mimi ninachoongea hapa ni ujinga au?
Hivyo una akili kweli?
Ngoja niambie kitu.
Hivi ana akili kweli?
Ngoja niambie ndugu zangu, tuko hapo kwa ajili ya kujenga, tupo kwa ajili ya kubomoa. Sio, umeelewa? Kwa hiyo mkianza kukwaruzana namna hiyo, mtakuwa tujenge. Hapo mko wawili. Akizaliwa na watatu inakuwaje ndugu zangu?
Ah, yani mimi yani hata sijui mwanamke gani. Ana akili huyu, eh?
Msigombane, msigombane. Hapa ni kuelezana, tujue tatizo liko wapi, tujue tunasuluhisha vipi hili jambo, au sio? Moze, huyu mwanamke sio mjinga kuja ofisini kwako hapo kulalamika. Msomo unaelewa Moze? Si ndio alipiga simu jana? Akalalamika na complain, nikamwambia simu.
Tatizo anazingua babu, anapiga kelele za kazi gani sasa? Kelele za nini sasa?
Sasa Moze, ukipanda juu tunakuwa tujengi.
Ah.
Umesoma tunakuwa tujengi.
Tatizo lake huyu mwanamke anapenda kuongea sana, ananikera mimi.
Sasa mimi ina maana gani mimi kuja kukaa hapa kuwasikiliza?
Ah.
Eh? Ukiendelea kulumbana kama hivi mnakuwa mnisikilizi, mnaendelea kugombana. Hapa tuko kwa ajili ya kujenga. Ndugu yangu, kila siku nimetoka kuongea juzi, majuzi, jana nimetoka kuongea. Mwanamke uko kwenye situation ngumu ndugu yangu.
Hata mimi nipo katika station ngumu kutafuta hela.
Naelewa.
Eh?
Mimi nakwambia kabisa hiyo
Nisikilize, nisikilize.
Ehe.
mimba ukapewa hata ukae nayo siku hizi. Yaani miezi mitatu.
Mimi nibebe mimba?
Nimekutolea tu mfano ili unielewe.
Ah, usinipe mifano hiyo bana babu, bibi babu.
Sikiza, ukapewa ukae nayo miezi mitatu.
Ah.
Yaani shemu huyu ni mbishi siku zote. Yaani unapomwelekeza yani haelewi.
Na huyu ndugu
Mimi nabisha kwa vitu vya msingi.
Anazidi kupanic tu, yaani ni kupanic, yaani muda wote ni
Ah,
umesikia?
kupanic.
nisikilize, nisikilize niki ana akili huyu.
Wewe una panic hapa. Eh?
Ah.
Sasa mimi basi nabaki kufanya nini hapa? Nakaa kufanya nini hapa?
Okay basi sawa, nimekuelewa.
Kama unaendelea kupanda juu mimi nakaa kufanya nini hapa?
Basi nimekuelewa ndugu yangu, nimekuelewa.
Hizo ndugu wangu sasa za kuletana dharau. Unaelewa? Kwa kaeni chini mzungumze. Mambo mimi naamini kabisa maisha. Shemu, kuwa na amani kabisa, utajifungua salama, Mungu atakusaidia, mambo atakaa fresh kabisa. I say mimi toka mchana hapa sijagonga chochote. Ngoja nikatafute kwanza msosi nile, alafu nijue kazi zilikuwa zimenibana sana ndugu yangu. Ngoja niache mzungumze kidogo.
Okay sawa.
Hapo Shem, kuwa na amani kabisa.
Aya, sawa shemu.
Umekula?
Sijala.
Wewe unataka kula nini?
Chochote.
Chochote?
Ndio.
Sema unataka kula nini usilinge sasa.
Nimekwambia chochote, hebu nielewe.
Wewe hata mdudu utakula au?
Ndio nitakula. Si umeleta?
Alafu mbona mashauzi wewe?
Sina mashauri bali nimekwambia chochote.
sina nia mbaya na wewe.
Baby, tata.
Wewe nifanana lakini.
Mambo gani mwanangu?
Eh?
Ah.
Nimejisahau mwanangu.
Utatufanya tukose mke.
Kaka, nimejisahau.
Ujinga wangu, utatufanya tukose mke.
Mwanangu sikia.
Ah. Haribu mwanangu. Wote tutakana wajinga kwa sababu yako bure.
Kaka basi basi.
Au kuja kunizalisha mwanangu.
Sio tu.
Mwanangu, yaani na uzuri wote uliokuwa nao unaenda kuchukua mwanaume kama yule?
Mama, ushaanza tena kuleta maneno yako mapya tena. Kafanya nini tena?
Mimi nimeanza. Mwanaume ananijia avalia kieleni. Amevaa mavazi hayaeleweki, vimembana, kinguo cha juu kimebana, cha chini kifupi kimebana. Hivi kweli yule mwanaume hata kusaidia nini yule? Kuna kitu pale? Yaani hata sikutegemea.
Mimi naona tena mama hapo tena hilo tena anaanza kuingiza tena la kwako lingine jipya tena.
Mimi nina jipya.
Sasa mama, kila siku ulikuwa unaongea baba mwenye mtoto, baba mwenye mtoto. Sasa ndio yule mimi nimemleta jamani, tena anakosa gani jamani?
Kweli nimeamini. Mwenyewe pale alipo hajielewi.
Basi sawa. Yule ndo baba mwenye mtoto na mimi ndo mke wake. Nipo tayari kwa lolote kwa ajili ya mwanangu.
Mwanangu, miezi.
Nakuelewa sawa. Shem.
Fresh.
Naam. Naam mama.
Mimi sina kinyongo chochote. Nimewaruhusu. Nawatakia maisha mema. Mkalee familia yenu. Sina kinyongo kwa hilo.
Nashukuru sana mama, nashukuru sana sana.
Sina kusudio baya na wewe, kusudio langu likuwa thabiti.
Nina furaha.
Basi kajiandae basi mama asijagagaili akasema muondoke kesho kesho. Kajiandae.
Kweli, afu na pia si unajua ofisi yangu lazima tuwahi kidogo.
Ngoja kajiandae huyo.
Haya yatokeayo siyo kusudio langu mama, haya yaendeleayo si mapenzi yangu we. Nilikuja kwenu kwa roho thabiti we.
Karibuni.
Asante.
Mai, naomba funguo. Nimechoka, nataka niingie ndani.
Moses. Vipi, mbona sielewi? Vipi?
Tuingie ndani kwanza.
Hivi kwa hali kama hii Moses, mimi naweza nikaingia ndani?
Mosi. Ngoja kidogo.
Kumbe wewe siku zote ninavyokuja pale kwenu, pale kazini kwako, eh? Kumbe ujamaa na mtoto na mke na huo pala wako, eh? Nikajua mtu mwenye busara, mwenye hekima.
Moses, mimi nakuwa sikuelewi kabisa. Kama hali yenyewe nje ndo kama hivi, huko ndani kuna usalama kweli?
Tuingie kwanza ndani.
Tuingie ndani kitu gani Moses? Mimi sikuelewi. Huyu nani kwako?
Nitakuhadisia okay.
Utanihadisia kitu gani? Naomba unihadisie hapa hapa nje, kijulikane. Huko ndani anaingia nani na hapa nje anabaki nani? Moses. Kweli?
Karibu. Karibu ndani.
Hapana, kwa kweli.
Ingia. Pita basi. Karibu.
Nikaribia kitu gani? Hebu niache.
Nionyeshe basi.
Ndio tushaingia ndani na kusikiliza. Tuingie ndani tuongee. Ndio nakusikiliza, naona umekaa kimya.
Sikia. Huyu mpenzi wangu. Wewe mpenzi wangu na huyu ni mwanangu.
Hivi Moses, unachokiongea unakielewa kweli?
Sasa ni kitu gani ambacho wewe uelewi hapo?
Yaani wewe mwanaume nashindwa kukuelewa kabisa yani. Hivi unakuwaga na wadudu kichwani? Moses.
Bana, mimi sitaki kelele kama nilivyokuambia.
Kwa hiyo unaongea kwa dharau, jeuri, au sio?
Sasa nataka mimi nifanye nini?
Haya, asante, naomba niende.
Unaenda wapi sasa?
Naondoka.
Unaenda wapi?
Naondoka. Na nipishe hapa. Nipishe.
Ha, nenda.
Yaani wewe mwanaume umenishinda tabia kwa kweli.
Niache bana.
Niache na mimi.
Mama, kula utaki, unasusa. Maana wewe ndio ushageuka wewe mama, mimi mtoto. Wakati ushajitwisha bado kujitua. Wewe kunsusia mimi chakula? Nilikwambia dunia hadaa, ulimwengu shujaa.
Kwani mama hii mimba inakukera nini? Mimba si nimeibeba mimi? Si nishakwambia mwanaume mwenyewe aeleweki. Au unachokitaka nini?
Wewe unamjibuje hivyo bi mkubwa? Unamjibu kama uko sawa naye wewe?
Unanipandisha kibesi hivyo iliweje? Unataka kujiona wewe mwanaume humu ndani? Una nini hasa? Au kupitisha wanawake zako unataka tuonekane wote tupo sawa?
Kisha vidole vyangu wewe ndio bi mkubwa.
Kwa hiyo ndio unanipandisha kibesi wewe kama nani?
Sikia, wewe unasemaje? Wewe unasemaje?
Tafuta nini?
Bi mkubwa mwelekeze mwanao. Hivi Lea.
Atakutana na nesi, atakutana na nesi.
Lea.
Kama utatuona sisi, utakutana na mikasi. Sikiliza nikwambie, jeuri umezidi. Kwa hali yako ilivyo, usifanye jeuri.
Mwambie mwanao.
Bwana, niacheni bwana.
Sasa mimi nanawa mikono. Kwa heri. Tamtafuta.
Umeona? Umeona? Bi mkubwa kasusia chakula kwa sababu yako, umeona?
Bwana, kama kasa chakula kama alishakula ameshiba bwana.
Utakuja kulaaniwa. Amekula wapi? Amekula saa ngapi?
Hebu nipishe bwana.
Ulikuwa naye wewe? Mtakuja kulaaniwa.
Kaa kula na ugali wenyewe.
Ndio nakula, unadhani mimi kama wewe nasusa? Mimi sina ujauzito, wenye ujauzito ni wewe. Nakula mimi, unadhani nasusa kama wewe? Acha ushamba wewe.
Kwa Moses. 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 Nani huyo anagonga sasa hivi?
Kafungua.
Ah, Moses bwana, hebu nenda.
Nimechoka.
Moses.
Wewe vipi? Sasa umefuta nini tena? Si umeondoka? Kwa hiyo uliondoka muda ule kwa hasira umefanya nini?
Wewe si ulisema tutaishi wote humu ndani, eh?
Hata kama kwa nini uliondoka sasa? Si ungenisubiri muda ule?
Wewe si ulisema tutaishi humu ndani wote? Kwanza nimechoka sana.
Ulitakiwa.
Naomba nataka nilale hapa. Naomba upande kitandani tulale.
Ah.
Naomba upande kitandani tulale.
Panda wewe lala basi.
Like, mbona nyie mimi nashindwa kuelewa? Umeondoka umerudi tena. Yaani Moses
Wewe unaongea kama nani?
kama mke wa Moses.
Una cheti cha ndoa?
Hata kama
Nionyeshe cheti. Kiko wapi cheti? Nimechoka, mimi nahitaji kupumzika nilale. Panda kitandani tulale. Panda kitandani tulale. Panda.
Yaani wewe uko serious kweli?
Ndiyo niko serious. Ndio maana nakwambia panda kitandani tulale.
Okay, nafunga mlango.
Nimechoka sana.
Panda basi.
Panda.
Wewe sasa hivi.
Panda. Ah, nimechoka sana. He? Unalala huko?
Ah, sasa nitalalaje?
Lala hapo.
Tutatosha vipi hapa?
Mwambie huyo mke wako sijui nani yako amsogeze mtoto kidogo, wewe ulale hapo katikati. Mimi nitalala huko pembeni.
acha ubishi, njoo ulale hapa katikati. Kwani kuna nini?
Sasa atoshi bwana hapo.
We njoo ulale.
Ah. Finya na haki yani. Ah.
Naomba uje ulale.
Lala, mimi nimechoka. Nahitaji kupumzika.
Tena ugeukie kwangu. Lala.
Tunabanana mtoto bwana, mimi nalala kule bwana.
Moses.
Ah. Mtoto kalala, wewe umelala hapo, mimi nalala.
Nimechoka Moze, nimechoka. He?
Wewe naye yani wewe msumbufu kweli yani. Kwani usingekuja asubuhi sasa?
Asubuhi hujui kama gari shida.
Samani dada, ujeje na shuka hapa?
We, hemu achia shuka, shuka la bwana wako peke yako hapa.
Achia shuka langu, sio la bwanako kama unavyozani, umesikia?
Hapa tunalala wote, tunajifunika wote.
Shuka nimetoka nalo kwa mama yangu. Na wewe ukiwezekana ungekuja na shuka kutoka kwa mama yako.
Naomba nijifunike. Tunalala wote
Achia shuka langu.
Hii nini jamani eh?
Muulize mwanamke wako vizuri, muulize mwanamke wako vizuri.
Nini sasa? Nini? Nini? Nimuulize nini sasa? Shuka shuka.
Anang'ang'ania shuka lake.
Shuka na nini sasa? Hebu mfunike mtoto, ama kujifunika shuka. Mfunike mtoto, mfunike mtoto.
Ndiyo, si la kwangu.
Kelele tu. Ah. Mtoto kuniua basi. Ah.
Si ndio tuko nakitaka, tutaishi hivi kibabe.
Ah, mfunike mtoto, ama kujifunika shuka sisi.
Tena samahani, sitaki kunichanganya hapa. Unichanganye na mangapi? Tena naomba ugeukie huko.
We, anageukia huko. Umechukua shuka?
Naomba Moze ugeukie huko.
Anageukia huko.
Mimi sio shuka. Sawa, mimi sio shuka.
Moze, naomba ugeukie huko.
Anageukia huko kwangu.
Moze, mtoto anamtaka baba yake. Naomba ugeukie huko.
Nisikilize.
Naomba mimi sitaki kukusikiza Moze, sitaki kukusikiliza.
Nisikilize basi. Nisikilize, nisikilize. Nitashuka uje kitandani nitawaacha peke yenu hapa.
Moze, kama kukusikiliza nisha kusikiliza vya kutosha. Naomba ugeukie huko.
Lala, okay. Okay.
Geukia huko.
Ah.
Geukia huko.
Moze, naomba ugeukie huko, mbona unakuwa hivi wewe?
Subiri basi kwanza. Hebu subiri.
Naomba ugeukie huku.
Hebu subirini basi. Hebu subiri.
Mnaniumiza tumbo langu.
Basi sikiliza basi.
Ila mimi mnavyonipigia makelele mpaka mwanangu kaamka, mnajisikiaje?
Mbembeleze alale.
Basi na wewe acha tukuumize na tumbo lako ili mimba ili litoke utoke humu ndani.
Basi nalala hivi. Nalala hivi basi. Nalala hivi, nalala hivi basi, nalala hivi.
Yaani na ungejua ninavyokuchukia wewe.
Na siwezi kutoka humu ndani.
Kwanza nashangaa tunapiga makelele ya bure, napiga makelele na mwanamke kama wewe usiku huu. Unachanganya tu akili yangu. Basi mwanangu. Basi.
Basi. Tunywe na mimba unahangaika hangaika nini? Si utulie. Oya kaka.
Niambie ndugu yangu.
Ah, mwanangu jana kwa sio poa kabisa, ni sio poa kabisa.
Ngoja kwanza ni
Unajua nimepata shida.
Hapo umesababisha msala mmoja wa ajabu aisee.
Yaani hatari kwa upande wangu, yani na usingizi sijalala kwa yaani kigeuka huku huyu huku, kigeuka huyu huku anasumbua.
Umelala nao wote wawili?
Sasa ningelala wapi mwanangu?
Umesikia mwanangu, maana watu wanakila wote wawili mwanangu.
Angewagawanyisha tu. Shindwaje mzee kwa kweli?
Ah, yani sikuficha. Yani wanasumbua sana. Alafu yule mtoto yani kama ndo aliambiwa mimi ndo baba yake sasa. Yani anasumbua kishenzi.
Sasa
Usiku kucha analia tu. Yani sikufichi bro. Yani mimi nawakimbia, nawaachia nyumba, nawaachia geto yani.
hapo ndo unapokosea. Mimi kesi nakwambia matatizo hayakimbiwi. Si umeelewa?
Sasa mimi nifanyaje?
Yaani nikwambie kitu kimoja. Waite, waeke chini, waambie ukweli, waambie hali yako halisi, hali yako halisi ya maisha yako. Watu kama watoto wao kwa mtaani. Ukikimbia maana watoto wao mtaani watatukaba sisi. Unazidi kuongeza idadi ya watoto mtaani mwanangu. Eh?
Bah.
Sio na jenga mwanangu, mimi nakwambia kweli.
Basi mimi nimeelewa ndugu zangu.
Haina noma, fanya hivyo mwanangu, kila siku tuongee, kila siku tunaongea, fanya hivyo.
Poa basi sasa unajua nataka nije ujue? Tangia asubuhi nilivyoondoka hawajala kitu chochote.
Sasa ndio unauma.
Nataka nifanye mpango hapa nikarusha hata bukuteni kidogo atoe wale msosi.
Haina noma, fanya hivyo ndugu yangu.
Au vipi?
Poa mwanangu, haina noma, ila urudi bwana ufanye kazi ndugu yangu.
Poa mimi nakuja, ina noma.
Ah, poa poa.
Ah, sawa basi hapo. Au vipi?
Ah, poa, haina noma mwanangu. Watamuua huyo. Kama mtoto mdogo ana miaka 25 watoto wanne. Amasiara sana.
Twende nyumbani kwako.
Wewe unanifuatilia si ndio?
Eh. Wewe twende nyumbani bwana.
Yaani sipendi ujue, sijapenda ujue, sio kana nimefurahi ujue.
Wewe unune usinune, mimi hapa ndo tunaenda nyumbani na ndo nishaondoka nyumbani vimazima.
Namba yangu ya simu huna? Umeshindwa kunipigia simu.
Unapokea simu zangu?
Basi ungetuma hata message.
Unajibu?
Wewe unanifuatilia mpaka kwenye gari rafiki yangu, na mambo gani yani?
Ndo twende nyumbani. Ungekuwa unataka wote au tungefikishana hapa.
Wewe unajua mimi nakaa na nani nyumbani huko?
Eh, samahani usinifokee.
Alafu mbona umechangamka sana hivyo, unakuwa unaongea sana.
Tulivyokuwa tunaipata hii mimba tulikuwa tumepooza. Tuichangamke hivyo hivyo. Ulikuwa unachangamkia kitanda vizuri tu. Sasa hizi mimba unaanza kupooza. Hey, naomba utulie hivyo hivyo. Kama ulivyotulia kitandani ndio tutatulia na mimba tutailea hivyo hivyo.
Kwa hiyo unanikomoa unavyofanya hivyo unanikomoa.
Na komoa kwa lipi?
Si hivyo kufuatiliana kwenye magari.
Mbona ulikuwa unanitongoza ulikuwa unanifuatilia hivi hivi? Au ulikuwa ulijua hilo? Usije ukanipandisha DP bure samani.
Simu kwa nini sikuongeleshe au? Nisikuelekeze?
Unanielekeza unanifokea.
Mimi nakuelekeza, sio kwamba nakufokea.
Sasa huoni kama unajaibisha huko kwenye gari? Au hii mimba unaionea kero?
Basi basi.
Hey, ulichokoza hapo. Tutalimaliza ili wenyewe.
Unakuwa mwanamke unakuwa mswahili mswahili. Yaani tamaa.
Niache niwe Mswahili. Ulivyokuwa unanitongoza ulikuwa hujui kama mimi Mswahili.
Ni tamaa tu, sio kwamba ni tamaa.
Ulikuwa unataka mimi niwe mzungu.
Tamaa tu.
Huyu mtoto kiumbe cha watu ukiwa naye huruma. Sisi mimba atakutoka. Moze, Moze, nimechoka.
Nini?
Nimechoka unavyoniona hapa.
Umetaka mwenyewe.
Naomba wewe sio kwamba kwako upajui. Unapajua. Yaani toka huko tumetoka tumezunguka wewe kwenye magari tumefanya. Kwanza unajua mpaka nimekusubiri kituo nimekusubiri muda gani?
Wewe unataka nini kwani?
Ndo tuchukue hapa bodaboda, bajaji nini tuchukue tuende. Mimi nimechoka kutembea Moze. Unaona hata huruma hata kiumbe chako.
Mimi popote kwangu, hata hapo ulipo hapo mimi kwangu.
Popote kwako. Mimi Moze naomba hapa tuchukue pikipiki, bajaji twende. Lazima nikuitie watu hapa. Na hisi umenisahau Farida mimi eh? Moze umenisahau Farida mimi eh?
Unataka tupo tunachekeana huko saa sana, nipo kwenye hali hii eh? Maana unapoelekea inataka itoke na kutoka haitoki, tutafika nyumbani kwako hata kama saa 9 usiku.
Kwa hiyo unataka nini sasa? Unataka kwangu eh?
Kwanza nataka nifike hapa barabarani.
Unataka kufika kwangu?
Ndio nataka
Ah, nifuate sasa kama unataka kufika kwangu. Twende.
Moze.
Inuka twende sasa.
Moze.
Wewe umetaka kwenda kwangu inabidi uvumilie.
Sasa kwako wapi? Huku au huku?
Mimi kwangu kokote kwangu. Wapi unataka kulala? Unataka kulala wapi? Niambie unataka kulala wapi?
Moze, nimechoka.
Kuna usingizi au? Kokote mimi kwangu.
Yaani sio usingizi tu, nimechoka kuanzia akili hadi miguu unajua.
Twende.
Moze.
Nasemaje?
Kwani hujaona kama mimi umeshanizungusha bwana? Mambo gani tunaleteana barabarani haya?
Wewe unaniambiaje?
Ona sasa tunapotiana aibu.
Unaniambiaje?
Unamwambia nani sasa? Unaniambiaje?
Unataka nini sasa?
Nachotaka nifike kwako.
Hapa mimi kwangu.
Hapa barabarani ndo tulale.
Ah, lala. Sina usingizi mimi.
Unaniambia mimi una usingizi?
Lala, sina usingizi.
Hivi Moze unanipandishaje mimi sauti?
Wewe unatakaje? Unataka kunipiga?
Umenisahau Moze?
Unataka kunipiga?
Umenisahau? Umenisahau?
Ilikuwa sasa.
Moze, mguu wako mguu wangu kwako.
Mimi popote kwangu nimekwambia.
Moze. Tuseme tufikishane kubaya, usinikubali nikakutia aibu hapa. Kwako twende.
Usinitishe nakwambia, usinitishe nakwambia.
Moze, kidole hicho na macho.
Karibu. Be happy. It's home.
Kweli.
Karibu.
Asante.
It's home. Be happy. Sasa mbona mkae mnashangaa nini?
Kola gani tuliokuwa nao mpaka tukae? Mgeni, karibu.
Nishakaribia mama.
Hapa ndo nyumbani. Nyumbani kwa mpenzi wetu. Nyumbani kwa mume wetu.
Sio kwa mpenzi wako.
Sasa hivi ni usiku basi, msianze story nyingi. Mgeni kashafika ndio hivyo. Kwanza mmepika nini? Chakula kwa?
Hatujapika.
Mimi nilikuwa na hamu ya kula chips nikaagiza chips.
Mnakula chips?
Ndio.
Yaani mna furaha hadi mnakula chips? Eh? Mnakula chips?
Sasa ile si ilikuwa haitoshi.
Okay, sawa.
Kwanza mimi mwanangu analia. Nipishe basi.
Ah, naye umekula?
Sijala Moses.
Unataka kula nini?
Chipsi.
Eh? Wenzako wamekula chips na wewe unataka kula chips.
Sasa ndo nachojisikia Moses.
Ah. Kwa mnakula mnavyojisikia tu. Chips, chips. Wenzako wamekula chips na wewe unataka kula chips.
Kwani ulivyokuwa unatupa mimba ulikuwa hujisikii?
Okay. Je, nikakufuatie chips mama. Yaani sio fair.
Moses, twende wote.
Subiri nikakuchukulie mama.
Twende wote.
Haya twende.
Moses, na mimi toka asubuhi maziwa hapa hayatoki. Na mtoto kama hivi unavyoona ananisumbua. Naomba urudi na maziwa ya mtoto tu.
Moze, mtoto ana hamu ya kula filigisi
Mtoto ni amekula filigisi
na ndimu kidogo.
na ndimu kidogo.
Filigisi mbili na ndimu kidogo. We naye yalale zangu mimi.
Nishachoka kwanza hivi. Kwanza wanawake zako wana matatizo gani?
Achana nao.
Kuwa na wanawake wawili kweli kwa wakati mmoja, masiala unakaa nao chumba kimoja.
Ona msema sasa.
Hasa kusema nini wakati nakwambia ukweli? Hali yako tumeiona tuiona.
Sasa umetaka mwenyewe nimekuzalimisha mimi.
Bwana we. Nataka ndizi.
Ndizi za kazi gani bana?
Nataka ndizi.
Au ndizi moja sasa hivi.
Dada, ndizi shilingi ngapi? Shilingi ngapi? Mwenzangu na hichi mimba shoga yangu nisipate kindizi hapa nipate vitamini. Haya, ndizi.
Ndizi.
Kama hii moja tu. Nimwambie ndizi 20 hapa atakuwa na hela.
Dada atupe chenchi.
Tutakula wote.
Mimi sili ndizi.
Usile ndizi na matatizo gani? Mimba bora tuliipata wote.
Ndizi mimi ninayo, sili ndizi.
Bwana wewe. Ndizi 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 mshobasho. Kula basi. Hadi ndizi pia utakupewa.
Sasa unapaka paka. Sema unatupa.
Hata utamu mwingine nausikia.
Yaani msumbufu kweli. Mimi ndio nimekuchagua, umechagua mwenyewe kula ndizi hapo. Si umechagua mwenyewe kula ndizi. Yaani msumbufu kweli yani. Kula. Yaani kweli mtu akiwa na mimba anakuwa kama chizi yani.
Kuna kama machungwa pale.
Machungwa nini tena mnataka ndizi? Tuondoke. Ah. Mimi sivuki barabara, tuondoke. Yaani msumbufu, umetaka ndizi.
Basi.
Nini?
Tikiti shilingi
Babu tikiti bei gani?
ndizi tena ishaisha.
Kwa unatupa ndizi unakula matikiti na hilo tikiti umalize.
Tikiti yenyewe hata ladha naisikia basi.
Bora wako tupe.
Wewe ni sasa kunilazimisha kama hivyo nini hizo chips zenu? Shuti mwezoni nikauke damu hivi ninavyotembea naongea. Haya, asante kakaangu.
Chaka mtu huku. Ah.
Shuti nikauke damu sio yangu.
Sasa mbona unatupa?
Kitu lenye baya.
Nimekudhalimisha, si umetaka mwenyewe kula tikiti hapo.
Sana maneno sana sisikii ladha.
Kila rafiki yangu na matikiti kishenzi, yaani msumbufu kishenzi yani. Wewe mtondoke, tondoke, twende.
Shuti nitapike.
Wewe mtende, ah. Mimi msumbufu kishenzi.
Au chungwa. Moja chungwa.
Mbona msumbufu?
Nini unanifanyia mambo haya? Hebu twende moja.
Bora kwa tena bora kwa tena.
Sasa kama sisikii ladha.
Au chumba bei gani?
Kaka mambo.
Safi kwa poa.
Chungwa shingapi?
Eh? Hela imeisha na 150. Alafu mimi namaliza hela bora kwa utupe.
Hizi za 200. Chungwa hii. Nikatie.
Na hilo chungwa umalize.
Mambo sio ya kulazimishana.
Hilo chunga umalize. Umetaka ndizi umetupa, umetaka tikiti ujala.
Kitu umenunuliwa bwana, kitu ule ujisikie.
Sasa mbona uli sasa?
Kitu unakula ujisikie, hebu twende na wewe. Kuto unalaumu. Sawa.
Oh, boss, karibu.
Asante. Chips shilingi ngapi?
Chips hapa 1500.
Kuna kuku hivi alokauka hivi.
Kidali cha ukauka unapata bosi wangu kipo. Kuna kidali, kuna paja. Hapa kuna firigisi, kuna mishikaki ya kuku.
Mimi nataka chips kidali.
Chips kidali unapata. Ngapi unataka?
Sahani moja, naona kula. Niandalie kaka.
Moja mbili.
Moja nakula hapa hapa.
Hapa hapa.
Wewe twende tukale.
Funga tuondoke
Sawa. Kaenda naletea.
Wewe. Oa, kaka, mfungie hapo tunaondoka.
Tunakula.
Nenda basi. Nenda nenda. Oa, mwekee kwenye sahani. Usubiri ule ushibe au uondoke.
Kama isoseji niagize.
Nini?
Soseji.
Wewe umeagiza nini?
Sasa kama kuku jamani, kwa kijaguo ya nini vizuri.
Vipi nini?
Karibu.
Asante.
Hii hapa tomato.
Sio za baridi hizi kweli.
Za moto za moto.
Haya, ukwaji huu. Nene mbona umenuna sana? Hebu tuwe tule hata.
Huu kuna ukwaju, hii hapa embe. Hii pilipili.
Kaka. Asikusumbue vinamtosha. Achana naye.
Dada, hii hapa black pepper. Hicho ni kizungu Kiswahili, kiprimani karibu tu.
Ah, asante. Mbona zitoki?
Nifungulie hii inaminya inaenda kwa polepole.
Inatoka sasa. Si ndio umekuja na mimi unisaidie.
Si hapo wewe utakuwa
Sasa mwanangu hapa ni Wakala sio tuna mwanangu.
Hizi chips zenyewe. Sio za moto. Tuende.
Nini?
Basi kula vyakula.
Wewe chakula chako msafi.
Hasa nimekuja nawe kufanya nini? Kumbe na unataka kula eh?
Sasa mkika tena
Chips zenyewe. Ba. Kabisa basi biliani.
nini? Mkula usinichanganye.
Kaka.
Naomba nenda, naomba damu nisikilize sana mara
Chakula shilingi ngapi?
Chakula shilingi 12,000.
Ah, na biliani.
Biliani kuku shilingi 6,000, biliani ng'ombe shilingi 5,000. Nikupe ipi?
Biliani kuku mama.
Wewe si ndio?
Kwanza samani hii bei gani ngapi?
Hiyo shilingi 4,000.
Mwanamume mbaili wewe.
Ila anataka biliani.
Kaka, shika hela yako.
Soda juisi maji na kunywa nini damu? Soda juisi maji na kunywa nini?
Maji kaacha nyumbani kaka, achana naye.
Soda juisi.
Rudishie chenji nini, achana naye.
Embe. Sasa mimi nani akwambia sasa hivi msumbufu shati?
Tena msumbufu msumbufu, unafurahi mwenyewe kunisumbua. Sasa tuondoke basi. Vipi?
Mose kwani vipi?
Kaka, mfungie, mfungie, mfungie. Ameshiba huyo.
Vipi tena?
Mfungie, mfungie.
Dada eti nani?
Kaka usikie vizuri?
Mbona kula? Na kuna mwizi dada mwana.
Mfungie, mfungie basi. Utaenda kumalizia nyumbani.
Sasa na kile kijamba
Je, namba mtakicheza?
nitakicheza na kianzaje kukicheza?
Unajua mwenyewe basi.
Kwanza ilikuwaje sisi mpaka tumetoka hapa na kwenda kule kama hujuniambia kama kuna kijalamba kiasi kile?
Na mimi niko kuna kuzungusha kwa kujiongeza.
Sasa kwa nini uniambie tu kama unanizungusha? Moze.
We Moze. Moze. Moze.
Nini?
Naomba uamke upande kitandani.
Ili weje sasa?
Moze, nishakwambia amka upande kitandani. Uking'atwa na mbu hapo upate malaria.
Kwani shida yako nini?
Mwanangu anahitaji maziwa kila siku hapa. Una wajawazito. No.
Mimi si nimelala hapa fresh.
Moze, naomba usiwe mbishi. Naomba upande kitandani.
Niache nilale bana, niache nilale bana.
Moze, nitaamsha jeshi kubwa. Naomba upande kitandani.
Alafu wewe una kelele sana, unapiga kelele za kazi gani? Nimechoka, nataka nipumzike, niache nilale.
Hivi Moze, unanisikia kweli ninachoongea? Moze, naomba upande kitandani.
Nakuja.
Aya, naomba upande tena sasa hivi hapa. Sitaki kunichanganya akili.
Sasa unataka kunipiga au?
Naomba upande kitandani.
Afu unaongea sana, una kelele sana yani.
Naomba upande kitandani. Sitaki kunichanganya hapa. Naomba upande kitandani. Taratibu hapo na mwanangu.
Watu wenyewe hawajaoga hapo, wananuka jasho. Ah. Sasa mimi nalalaje bana, watu hawajaoga bana.
Naomba ulale.
Ah. Hizi tabu tu hizi hapa hivi hapa. Hivi umeoga kweli nyinyi leo?
Lala usiku.
Nilikuja kwenu kwa roho sabiti we, nikakuchukua kwa mikono miwili wewe. Nia yangu ilikuwa tujenge maisha na wewe, nia yangu ilikuwa tujenge familia nawe. Sikutegemea haya niyaonayo, sikutegemea haya yaendeleayo, sikutegemea haya niyaonayo, sikutegemea haya yaendeleayo.
Vipi, mbona umekuamka hivyo wewe?
Unaniuliza hivyo vipi? Unanidai?
Hapo vipi, imekaa eh?
Unamuuliza nani? Nikae. Kujitia usopsopu tu hapo blaza mimi. Nini?
Baadaye basi.
We baba we. Vipi hiyo wapi? Tunakula chumvi, tunakula maji. Maana familia ndo kama yule tena na mtoto, huyu ndo hea hea. Mie.
Kwa hiyo umekuwa msemaji wa familia sio manake?
Msemaje familia ndo nini? Ulivanengenua huko na kuyanengenua. Saizi tena unaona anakushinda eh? Baba. Kieleweke hapa.
Mpaka nirudi kazini.
Nini?
Sina hela mpaka nirudi kazini.
Kama wenzangu atakaa njaa atakaa, mimi hapa kieleweke.
Mimi ndo na hamu ya kunywa supu. Mimi na hamu ya kunywa supu hapa sasa hivi.
Basi twendeni.
We baba, naomba usimame hapa. So unaondoka. Unaondoka hiyo vipi?
Ajitia kidume.
Mwanangu yule pale, hapa nilipo maziwa hayatoki. Sielewi nakula nini, sielewi nashindaje. Alafu nataka uniambie unaondoka. Unaondokaje kwa mfano?
Kwa hiyo maziwa kama yatoka nataka nikupe maziwa yangu ndio umnyonyeshe mwanao au?
Pesa nihitaji kula ili mtoto wangu anyonye.
Na mimi hapa ndo nishakwambia na hamu ya kunywa supu.
Mimi asubuhi mnanipa mikosi, mimi nitapata hela kwa napoenda.
Kama mikosi ilikuwepo tangu enzi za mababu zetu.
Ulivyotafuta.
Ndio umechokipata.
Ni wanawake Waswahili sana nyinyi.
Pesa.
Ni wanawake ni Waswahili sana.
Hata kama Uswahili ndio huo huo ulioupenda kutoka kwetu Uswahili mpaka ukatubebesha mimba.
Mambo ya Kiswahili, Swahili, Uswahili, Uswahili.
Mimi sina hela, hela ndio yako.
Awe.
Mlete kwanza hela.
Na wewe basi utulie.
Mlete tuweke vizuri hapa mambo sawa. Lo, hela yenyewe full.
Na mpike mimi naondoka.
Ah, shika. Shika. Nipe hiyo mimi.
Shika.
Supu nakunywa 1500.
Mimi mtoto anategemea ananyonya maziwa anatoa wapi?
Hiyo mimi sijui. Umemwacha kaondoka.
Bora wewe ukichukua ibuku ukinunua miogo na soda hapa unashiba. Mimi huyo mtoto tupo wawili, wewe upo mmoja hapo.
Mimi nimekwambia nataka supu.
Utake usitake.
Mmoja na huyo alokopo hapa.
Usimpige makelele mimi. Kwa hela gani?
50 majinuni. Shida tumezitaka wenyewe.
Ni kweli kabisa.
Kunengua nenguaga. Saizi tena tushapitia tabu tena.
Vipi? Mbona umelala? Wendi kubeti leo?
Shabeti, sijabeti mpaka sasa hivi na nataka nipishane na gari la mshahara.
Na ndugu yako umepata taarifa gani?
Sasa ile jitu zima mimi nianza kulifuatilia jitu zima, usikute mimi nahangaika kumbe lipo kwa bwana wake ninakula maisha. Achana nalo jitu zima, nikijisikia kurudi nyumbani nitarudi. Wewe mwenyewe unalijua mtoto wako lilivyo.
Yaani watoto siku hizi.
Afu bi mkubwa. Nasema nini kuna nani mdundo hapa, baadaye mimi nataka nitoke. Force basi fanya hivyo.
Nifanyeje?
Si unajua cheki vumbi ili kidogo.
Hapa mimi nataka pesa.
Ah, pesa tu. Mbona hize? Kuna mkeka hapa nini ukitema huo? Uhakika ni bado timu hizi mbili tunatema afu tunaishi kibosi.
Ah, mkeka ukija mimi nitafanya kazi hiyo. Tafua.
Fresh, hamna noma.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
Wewe una masiara na mwanangu eh? Kwani kitu gani kibaya nimekifanya?
Kwa mtoto wangu unafuata nini hapa?
Mimi nimekuja kumwangalia tu.
Nimekuja kumwangalia tu dada, tena samahani kuhusu mwanangu. Samahani kuhusu mwanangu.
Hujui uchungu wa kuzaa dada.
Mbona kunipayukia dada?
Hujui uchungu wa kuzaa dada. Naomba tena samahani, kaa mbali na mwanangu. Mazoea na mwanangu yameanza lini?
Kwani mimi nimemfanya nini unanipayukia?
Tena samahani, kama mmeniweza kwa Moses, kwa mwanangu naomba mnitue. Hamjui uchungu wa kuzaa eh? Hayo matumbo tumbo yenu nitakuja kuharibu hayo matumbo tumbo yenu dada.
Uchungu wa kuzaa nini?
Vipi?
Kwani kuna ubaya?
Au mchawi wewe?
Huyu si mtoto wa mume wangu.
Au mchawi wewe?
Uchawi wewe unaujua?
Wewe itakuwa wewe mchawi wewe. Na mwanangu lolote utakalomkuta, kazi unayo.
Kazi unayo.
Jiandae. Nishakwambia mwanangu lolote utakalomkuta, wewe ndo muhusika. Pia na wa baba mtoto wangu, wa baba mtoto wako.
Kwani mtoto si wa baba mtoto wangu?
Hapa tumekutana tu humu ndani. Haujui nilipotoka huko. Tena samanini sana. Samanini sana na mwanangu. Hamnijui, siwajui. Samanini sana. Tena samahani sana. Nipishe mimi. Nipishe.
Nipishe huko.
Hebu nipishe. Hebu kwenda huko na tumbo tumbo lako.
Samani. Shuti kunitoboa na mimi tumbo au?
Tena samahani sana kwa mwanangu. Samahani sana kabisa.
Samani, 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 samani. Mtoto huyo jipu.
Hebu nenda huko usinipigie makelele huko.
Bwana usiongeongee sana.
Yaani mimi nishakwambia chochote kitakachomkuta mwanangu, wewe ndio unayehusika na nitamwambia Moses kwa hili swala ulilofanya.
Moses huyo anafanya nini sasa?
Ndio nishakwambia lazima Moses ajue.
Kwani sisi hatuna haki naye?
Hatuna haki naye, hamna haki naye, hamna haki naye kitu gani? Haki naye mnayo kwenye matumbo yenu, sio kwa mwanangu. Nishakwambia ili lazima swala nimwambie Moses kwa kumlinda mwanangu.
Kamwambie bwana we.
Kwenda huko. Nyo.
Uchawi, uchawi.
Ndiyo uchawi. Na huo, yani nishakwambia lolote litakalomkuta mwanangu, kazi unayo.
Kuongea ongea tu basi maneno hayo. Umefikaje?
Mbongo atakunyima chakula la sio maneno. Wewe ukategemea sitopajua. Wale mashoga zako au ni ndugu zake jamaa?
Mazingira uliyokuta hapa hayaelezeki. Sio kwa kibwebwe, sio kwa ngoma. Unavyomuona yule binti mwenye ujauzito kama wangu, wa yule yule bwana,
Eh?
na yule mtoto pia wa yule yule bwana, na yule mama mtoto mwanamke wa yule mwanaume
Yaani
huyo huyo mshikaji.
Na ndo nimekuja nimewakuta wenzangu ngoma ngumu washang'ang'ana.
Bwana eh. Msela nani?
Yaani natamani hata kesho nirudi nyumbani.
Urudi nyumbani kwa nani? Wewe ulikuwa unang'ang'ania. Ishi. Kazana tu, ng'ang'ana hivyo hivyo, si wangapi? Si watatu. Muislamu, Kristo.
Shida sio Muislamu, shida sio Mkristo.
Shida ni ubaki hapo hapo.
Mimi kwani kwetu nimeua ndugu yangu. Hivi kwa matatizo haya na nikirudi nyumbani si bora nirudi nyumbani?
Uli umezidi.
Sasa ndo nitafanya nini?
Yaani wewe, yaani bi mkubwa alikwambia asiyesikia la mkuu
Unadhani nitafanya nini?
ushavunjika guu. Yaani hapo cha msingi.
Ndo mwiba tena saizi hapo. Mi tena dadako nishakosea, mtaniacha na aibu hii? Mi aibu hii ni kumbe. Akati mamangu yupo.
Sasa hapo mi sina mamlaka. Ngoja nikaongea na bi mkubwa, kama fresh fresh utarudi. Sasa hata kama hata yani hata iweje lazima tu utarudi mtaani. Unaweza utakaa maisha haya. Ah. Sikia bwana, mimi nina mkeka wangu naenda kuuchungulia sasa.
Haya bwana.
Kwa hiyo si utakuja mtaani baadaye au?
Nitakuja, msalimie mama.
Baridi uje mtaani.
Moses mume wangu, nimekuita hapa, nataka nijue mustakabali wa maisha yangu mimi na mwanangu. Najua mimi na wewe tumetoka mbali sana, lakini Moses, nashindwa kukuelewa. Ulikuwa unaniambia kila siku unajipanga, kila siku unajipanga. Moses, kumbe ulikuwa unajipanga kuja kuniletea na wale wanawake wenzangu mule ndani. Chumba chenyewe ni kimoja Moses, tunakaa watu watatu, wenzangu wajawazito, mimi na mtoto. Moses, hapa kwenye nilipo sina hata amani, japokuwa nimekaa na wewe hapa, mwanangu yupo mule ndani, lakini yani sina hata amani hata kidogo yani.
Naomba unisikilize. Mimi sio kwamba napenda tuishi mazingira yale. Mimi sio kwamba naifurahia ile hali. Mimi sio kwamba naridhika tuishi mazingira yale. Mimi sipendi.
Ila
Kuna mambo tu mimi naweka sawa, tu hajakaa sawa. Ikikaa sawa mbona wale wote wanaondoka? Wale mimi siwapendi, mimi nakupenda wewe.
sasa, lakini mipango gani hiyo ambayo mipango yako ya kila siku Moses unaipanga kila siku? Moses unaniambia unapanga mipango mipya kila siku. Moses, utapanga mipango hadi lini?
Nisikilize.
Yaani Moses umekuwa ni mtu wa kunidanganya kila siku.
Nisikilize basi. Mimi sikudanganyi. Mimi sio kwamba naifurahia ile hali. Mimi sifurahii. Kuna mambo naweka sawa. Wale mimi siwapendi. Yani imetokea tu mimba tu ndo vile. Alafu unajua binadamu tena sometimes unakosea. Sio kwamba unapenda kukosea. Hakuna mtu anakosea kwa kufurahia. Mimi nimekosea lakini sio kwamba nafurahia. Naomba nivumilie. Mimi nakupenda. Kumbuka tumetoka mbali mimi na wewe. Wale wote mimi nawafukuza, naishi na wewe tu pamoja na mwanangu tu.
Sawa, lakini Moses, vipi kuhusu lishe ya mtoto na mimi mule ndani? Hivi unadhani maisha yale ya kugombania pesa kidogo kila siku 2000, kila siku 3000, unadhani mimi nalizika? Au unadhani nitamleaje yule mtoto kwa pesa kama hiyo?
Sikiliza nikwambie. Mimi nitakuwa nakupela pembeni kabisa yani. Yaani hela kugombania gombania kama vile ni wewe hautahusika. Yaani wale watachezea bukubuku lakini wewe nitakupa 10,000 au 20,000 nitakupa pembeni kabisa yani. Sawa mpenzi wangu? Sawa baby. Wewe ndo mama watoto. Nakupenda sana. Eh?
Lakini Moses,
Mimi nawe tumeendana cha kwanza, umeona? Ni wale mimi sijaendana nao, sio type yangu, eh? Mimi nawe tumeendana vizuri sana yani. Eh? Hem ni chumu basi kidogo. Chumu basi. Ah. Ondoke basi eh?
sawa tu tuwahi mtoto.
Sina nia mbaya na wewe.
Sasa jamani, naombeni hili swala tufikie mwafaka sasa, kwa sababu yule pale ana ujauzito, huyu ana ujauzito, huyu ana mtoto. Kwa mimi ninachokiona hapa, busara itumike ili haya mambo yaishe. Au nyie mnasemaje jamani?
Mjumbe, mimi kama mimi, watoto wa siku hizi hawasikii la mkuu wala kuvunjika guu. Atakwenda huko huko kwa huyo mwanamume.
Mjumbe, Yaani hawa wanachokiongea yani siwaelewi kabisa. Mtoto wangu ameshazalishwa. Kwa hiyo mimi siwezi kulea watoto wawili kwa sababu mtoto wangu mwenyewe bado mdogo. Nije kulea na mtoto mdogo. Huyu bwana na huyu bwana walikuja kwangu na akamchukua mtoto na mama mtu. Mimi naenda kuishi naye mke wangu. Kwa hiyo mimi hilo swala la kuniambia eti hapa kuna mimba sio nini sielewi. Mtoto wangu ndo ameshachukuliwa hapa, mimi ndo nimemaliza. Sina kesi.
Ndugu zangu, mimi naona lazima tutumie akili kwenye kufanya maamuzi. Kama tutaendelea kufanya maamuzi bila kutumia akili, hapa hatuwezi kufanya kitu chochote. Huyu bwana mnayemuona hapa sio lolote, si chochote, yani kapuku, ohe, hahe. Sasa kitendo cha kumpa mimi labda dada yangu au mama kumpatia mtoto wako huyu bwana, yani ni sawa na kwenda kumtupa. Hana kitu. Mimi nilienda nyumbani kwake, nikaona matatizo ya huyu bwana, nikaona maisha yake au jinsi anavyoishi. Jamani, mama, hebu tujaribu kuwalea. Mimi nitamlea dada yangu, na hebu mchukue mtoto wako uishi naye kuliko kwenda kumtupa kwa huyu bwana, kwenda kumpa tu matatizo mwanao. Mimi nakuomba, ni bora tumwache huyu mtoto, amlee tu huyu mtoto kwa sababu kashazaliwa na anaonekana. Lakini siku zote mimba huwa hazina uhakika na mlengwa, huenda ikawa sio mimba zake. Tusubiri watoto wazaliwe. Baada ya kuzaliwa, basi tutafanya maamuzi. Huyu bwana tutamkabidhi mizigo yake, na haswa akiamini kwamba hii ni ya kwangu na akithibitisha. Au unasemaje mamangu?
Mjumbe, Waislamu wanaruhusiwa kuoa wake wanne. Na yeye atakaa mpaka atamuoa.
Mama, lakini sisi mbona sio Waislamu, sio Wakristo?
Mjumbe, mimi sielewi. Mimi mwanangu atamuoa tu.
Mimi ninavyoona ndugu zangu, kwa vile huyu ana ujauzito na huyu ana ujauzito, kwa vile mtoto ameshatoka, tumeshajua kwamba huyu ni mtoto wake. Kwa hiyo huyu bwana mimi ninachokiona, aendelee kutoa matumizi, aendelee kulea hizi mimba. Watoto akishazaliwa basi tutakuja tunajiridhisha na yeye anajiridhisha, mambo mengine yatafuata baadaye. Au ndugu zangu mnasemaje?
Mjumbe, watoto siku hizi si unawajua? Naweza nikamchukua akanibadilikia kibao. Kwa wanaye mjumbe muulize mwenyewe yule pale. Atarudi kwangu, atabaki kwa mwanamume wake.
Binti unasemaje wewe?
Mjumbe, mama, mimi mwenyewe pia bwana huyu nilikuwa namtaka sana na nimefanya kila linalowezekana ili mradi niende hata nyumbani kwake, lakini niliyoyakuta huko mama, ndio watoto hatusikii, lakini mimi niliyoyakuta huko mama, bora nirudi nyumbani.
Kaka mwenyewe baki huko huko.
Nikiendelea huko nitateketea mama yangu. Kweli sikusikia, lakini awamu hii mimi nishasikia mama. Yalonikuta basi tena. We mama yangu nipokee.
Sawa mwanangu. Kaka sikilize dada yako. Tuondoke nayo, tumwache.
Sasa tamwacha vipi? Lazima tuende naye. Bwana wenyewe unaona walivyo. Waongo waongo sana. Yaani ona hapo alikuwa anamwongopea yuko peke yake. Ona sasa hivi wako ngapi hapo? Watatu. Na maisha unawakuta nayo kule. Bora arudi nyumbani tu.
Ndio usosikia mkuu vunjika guu.
Kwa hiyo tuweke maandishi, wasaini, tutaendelea kufuatilia hili swala. Wewe unaitwa nani?
Moses John.
Njoo saini. Saini hapa hii. Skodi ilikuwa moja tu. Binti njoo, unaitwa nani?
Farida nani? Sio mtaje jina moja. Wewe unaitwa Farida, Farida babako na wako ni Farida. Huko vipi? Bi mkubwa, mwelekeze mwanangu.
Wewe.
Farida nani?
Unashindwa nini kutaja mpaka unataja jina nusu nusu.
Ah, njoo saini hapa.
Tembea kwenye mambo yenu mlikuwa mnachangamka, sasa hivi mnatembea slow slow nini?
Saini hapa. Binti hapo unaitwa nani? Njoo saini. Saini hapa.
Mimi nafikiri imeshaeleweka. Mjumbe, kutokana na giza limeingia, sisi tunaomba ruksa yako.
Ah, jamani, kwa vile swala limeshaisha, tutaendelea kulifuatilia. Sawa jamani.
Asante, asante mjumbe.
Asante sana.
Umeona mwanangu? Kuhangaika kubaya.
Nani unaandaa?
Kulinyalinya umeona umeukalia mwiba wa mchongoma. Tuondoke pale bandari.
Sema ukweli, mwambie atambue. Mishemishe ni nyingi, mwambie ajue. Mwambie anifikiriavyo misivyo nilivyo. Mwambie anifikiriavyo misivyo nilivyo. Mwambie mama ukweli, mweleze atambue. Mishemishe ni nyingi, mwambie ajue. Mwambie sipendezwi na mimi huko mliko. Mwambie natamani na mimi niwepo mlipo. Mweleze mama ukweli.